Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tuko katika kuelezea namna ya kupata ladha ndani ya swala. Tulielezea wakati unaposimama uelekeapo kibla. Sote twajua kuwa kuswali haiswihi bila kuelekea kibla, haswa katika swala ya faradhi. Na pengine yaweza kuwa suala, kwani Mungu uko kibla? La, lakini kuna hikma. Kama wewe mwili wako utaelekea sehemu moja, basi na moyo wako uelekee sehemu moja. Si maana ya kuwa Mwenyezi Mungu uko kibla tu, la. Wa huwa maakum aina ma kuntum, Mola kila mahala upo, lakini angalau kile kiwiliwili chako wakati wewe umekielekea kibla kikukumbushe kwamba lengo na madhumuni si mwili kuelekea, ni moyo uelekee kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafahamu kwamba madhumuni ni mwili uelekee kibla, moyo kisha uelekee utakapo. La, Mwenyezi Mungu atuambia fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapokuelekea Mola upo, popote mtakapokuelekea. Lakini kwa hikma baligha baligha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututaka sisi kutusahilishia kwamba angalau upate kitu cha kukukumbusha, ikwambie we mwanadamu umeelekeza mwili lakini moyo waupeleka pingine, si haki. Kwa hiyo pale we unapoelekea kibla iweze kukusaidia kwamba lengo si hunu mwili uelekee kibla, lengo ni moyo wangu uelekee. Ndipo pale ukawa wewe wasema wajjahtu wajhiya lilladhi, nimeulekeza uso wangu. Maksudiwa si uso kwa maana uso, yani nimejielekeza mimi mzima, lilladhi, kwa yule ambaye kwamba fatara samawati wal ard, yeye ndiyo aloumba, yeye ndiyo alotengeza mbingu na ardhi. Hanifan, hali ya kupondoka na kila, yani kuacha kila mila iliyokwenda jongo. Musliman, hali ya kuelekea katika mila ambayo kwamba ni ya sawa nao ni ya Uislamu. Wama ana minal mushrikin, mimi katika hili ninalolifanya sishirikishi kabisa Mola wangu na jambo jingine. Uwe mkweli wewe, hushirikishi. Umesimama mbele ya Mola wako, mwili wako umeelekea kibla, moyo wako umeelekea kwa Mola wako. Kisha ndio wasema inna salati, hakika ya hii swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, wote nimeitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la sharika la, Mungu ambaye kwamba yeye hana mshirika. Kweli wewe wasema la sharika la, na wewe waswali na huku moyo wako wamshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo mengine, wafikiria hili, wazungumza na huyu, wamuwaza yule, wapanga hili, wapanga lile. La, haitakiwi, la sharika la. Kwa nini? Wabidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa kwamba nikiabudu niabudu la sharika lahu, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Angalia namna gani haya maana yakiwa yatatajassad, yakiwa yataframe kwako wewe, yatakusaidia ujue wewe, mimi ninapoelekea kibla najua naelekea kwa mwili wangu, naelekea kwa moyo wangu. Baada ya hapo wewe umestahiki kusema Allahu Akbar, kwa sababu ushaelewa malengo na madhumuni ya kutakiwa wewe uelekee kibla. Lakini ikiwa utakuja usimame uelekee kibla kwa mwili wako, lakini moyo wako uupe pengine, bado. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Atwambia kwamba Mwenyezi Mungu asema, mwanadamu anaposimama katika swala akazunguka kuangalia upande mwingine, huwa aambiwa, we usikii, lakini Mwenyezi Mungu hukwambia, yabna Adam iltafatta ila man huwa khairan minni, Kwa nini wazunguka? Kuna ambaye ni bora kunishinda mimi, wewe umesimama mbele yangu mimi, kisha kuna mwingine ambaye kwamba ni bora wamzungukia wewe. Ikiwa huku nkuzunguka kwa uso, vipi ikiwa nkuzunguka kwa moyo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mungu haangalii shikli yenu, Mungu yuatazama nyoyo zetu. Mungu yuatazama nyoyo zetu ziko vipi. Hatazami wewe mwili wako uko vipi, moyo ndo unaotazamwa. Ikiwa kuzunguka kwa sura huwa waulizwa. Fa idha iltafata thaniyan, Mtume swalla sallam asema akizunguka tena mara pili, Mwenyezi Mungu humwambia ibna Adam iltafatta ila man huwa khairan minni, umemzungukia ambaye ni bora kunishinda mimi. Kuna ambaye ni bora, wewe uko mbele yangu mimi, kisha wazunguka, je, uko bora kunishinda mimi? Ukirudi Mwenyezi Mungu naye hurudi akawa na wewe. Fa idha iltafata thalithan a'radha Allahu anhu, ukizunguka mara tatu Mwenyezi Mungu humpa maungo, akasema huyu hana haja na mimi, mimi nimekaa kuzungumza na yeye, mimi nimejitolea, nimekubali kumsikiliza yeye, kumbe yeye anaye bora kunishinda mimi. Kwa hiyo lengo na madhumuni, ndugu yangu, si mwili uelekee kibla peke yake, la, ni mwili ukukumbushe kwamba kuna moyo ndio atakaouelekeze kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi kuyafahamu yale ambayo kwamba wewe wayazungumza wakati umeelekea kibla, wakati unapo wewe funga swala, wayasema maneno gani? Haya maneno je, kwako wewe yametajassad, yamehakikishika maana yake? Usikubali kuwa kasuku waigiza tu. Kasuku unalolisema, akisikia maneno ya kheri atayasema ya kheri, akisikia ya shari. Lakini huwezi kumwambia kasuku utukana, hajui miskini ntusi, yeye ameigiza, ni copy paste. Na wewe Muislamu hutakiwi uwe copy paste, atakiwa ujue haya ninayoyasema ni nini, na kwa upungufu wa kutoyaelewa haya, na wengi hawatamani kuelewa. Mimi naweza kusema sijawahi mtu kuniambia ustadhi, nataka unielezee haya maneno tunaosema ndani ya swala yanamaanisha nini? Kwa nini tukifunga swala tuseme Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ustadhi, nitaka nielewe nini? Lakini kama ilikuwa ameona watu henda mirama na kasida au ni mtu wa nyimbo, angesema asa yuwazungumza nini? Naona manake mmechangamka. Angetaka kujua. Ungejua maana yake, hata wewe ungechangamka. Na wewe Muislamu ungejua yale maneno yaonena ndani ya swala, wallahi hungeweza kufikiria jambo jingine, hungeweza kuwaza jambo jingine, ungekuwa wataladhadh na yale maneno unaomwambia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma Fatiha wasema nini na waambiwa nini? Unapokuja ukarukuu ukainama wamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapoinuka ukasema samia Allahu liman hamida, kisha useme rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ukiongeza la mani'a lima ataita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya salam. Lakini kwa kuwa hatuyaelewi uyasema tu, ukaona mimi husemwa hivi, ukirukuu utasema hivi, ukiitadili ukisema sami Allahu liman hamida utasema hivi. Wengine pengine hata hajui aseme nini. Haitakiwi Muislamu aishi namna hiyo. Atakiwa kila siku atake kutaladhadh, kuona ladha, test. Huwezi wewe kila siku uenda kula chakula mahala, ukiulizwa vipi chakula cha hoteli fulani, maana mimi nakuona we sinaambie biriani ya Aswani pale ukila hata usiku hutaki chakula. Nini umeionea test? Hutokubali uende siku zote utoe pesa. Kwa nini wewe ukubali siku zote waja msikitini na bado hujaionea test swala yako? Je, swala haina testi au ni wewe una mafua husikii ladha ya swala? Maana kuna mafua mengine si ya kutoka na kamasi, mafua mengine hukukosesha ladha ya vitu, na mafua mabaya ya kukosesha ladha ya ibada. Kwa nini wewe wamtaja Mwenyezi Mungu husikii ladha yake? Kwa nini wasoma Qur'ani husikii ladha yake? Kwa nini waswali husikii ladha yake? Kwa nini watawadha husikii ladha ya kutawadha?
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.